Oh yes, God bless you, God bless you. Leo nitaendelea kukufunulia siri kama ninavyofanya siku zote. Binti, usikubali kuolewa na kijana mwenye tabia hizi kuu tano. Watu wanasema kwa nini mtumishi wa Mungu unaingilia masuala ya mahusiano? Yes, mimi ni mwalimu wa masuala ya kiuchumi, kijamii pamoja na kiimani, na watu ambao tunawahudumia wanaishi kwenye mazingira hayo ya mahusiano, na mabinti wengi ambao tunawafundisha ndoto zao kubwa siku moja ni waje kuolewa na mume sahihi au baba sahihi wa familia yake. Na leo nitakuletea tabia tano ambazo ukizibaini zipo kwa mchumba ambaye aliahidi kukuoa, usikubali kuolewa naye. Tabia ya kwanza, mwanaume mwenye imani za kishirikina. Usikubali binti yangu kuolewa naye, kwa sababu mtaanza kutoa kafara wazazi, mtahamia kwenye watoto, watakutoa mpaka na wewe siku moja. Usikubali kabisa. Tabia ya pili ni mtu ambaye ni mvivu, hapendi kufanya kazi, hapendi kujituma, anajitaga malio, mabingwa kunyanyua vyuma, kufanya kazi za uzalishaji hapana. Anadili na vitu ambavyo vya kujionyesha kwa watu, hapendi kuwajibika, achana naye. Lakini tabia ya tatu ni mtu ambaye hana upendo kwa jamii. Ndio maana hata maandiko yanatutuma, mpende kwanza jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Ndiyo, muombe Mungu naye akupende. Sasa mtu tu hata watoto wa majirani hawapendi. Je, mkizaa watoto, watoto wenu watacheza na nani kule shule kama sio kucheza na watoto wa majirani? Ukiona mtu ambaye ana chuki tu ambazo zina sababu za msingi, huyo mtu sio mtu sahihi sana. Hata siku moja akikuchoka na wewe atakuchukia tu. Lakini tabia ya tatu ni mtu yote ambaye ana tabia hasi. Tabia hasi hizi ni kama vile ulevi, uzinzi, matusi, lugha chafu. Mtu mwenye tabia za hivi muonye, muelimishe na mkanye. Akikaidi achana naye. Lakini tabia ya tano ambayo hutaki kabisa kuivumilia, mtu ambaye sio mcha Mungu. Mtu ambaye hana hofu ya Mungu huwezi kumwambia kitu. Yeye anakuwa anaogopa tu serikali labda. Mtu ambaye hana hofu ya Mungu muogope, mkimbie kama ukoma. God bless you. Is me Rev_yaziel. Ni mwalimu wa masuala ya kijamii, kiuchumi pamoja na kiimani. Ninaendelea kukufunulia siri ambazo zitakuokoa maishani. Endapo utazifuatilia siri hizi, zinaweza kukufanya kuwa mwanadamu ambaye ana heri na buheri zaidi hapa duniani. God bless you. Mungu akubariki sana. Oh yes, God bless you, God bless you. Leo nimekufundisha somo zuri zaidi. Binti, usikubali kuolewa na kaka mwenye tabia hizi kuu tano. Natamani kila binti aweze kushare video hii na mabinti wenzake ili waweze kupata maarifa zaidi. Lakini kwanza kabla ya yote ni kuombe sana uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ama habari yetu ama mafundisho yetu mara pale pindi tu yanapoweza kutoka. Lakini vile vile usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu mbalimbali za kijamii kama vile TikTok, Instagram, YouTube, Facebook pamoja na TikTok. Lakini kwanza kabla ya yote ni kuweze kukuomba utakapoweza kupata jumbe zetu, tafadhali sana usisite kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Lakini kumbuka tunapatikana kwa msaada zaidi kwenye nambari za WhatsApp ambazo ni 0684 61 24 05. Ukitutafuta tutaweza kukupatia msaada wa kiroho, kiuchumi ama kiimani. Yamkini una mahusiano yako hauyaelewi, unaweza kuomba ushauri. Yamkini una tatizo la kiimani linakutatiza kwa muda mrefu, unaweza kuomba ushauri. Lakini una shida hasa ya kiuchumi ama shida ya kijamii ama shida ya kiimani, usisite kuwasiliana nasi kwa sababu tupo kwa lengo la kusaidia jamii. Na Mungu wa mbinguni akubariki zaidi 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 tena zaidi ya sana. Lakini nikukumbushe tu usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza miongoni mwa wadau wetu wakubwa na wazuri watakaokuwa wanapata video zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka.